Hello, habari ya wakati huu mpendwa mtazamaji, naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika channel hii, nikukaribishe sana. Katika channel hii tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tunafanya dua, tunasali, tunamwomba Mwenyezi Mungu, tunatumia pia tiba lishe, lakini pia tunaamini katika sheria nguvu za asili na za ulimwengu, yani universe. Mpendwa mtazamaji, leo nitatoa ushuhuda mmoja. Na siku mbili nyuma nilialikwa kwa kijana mmoja. Naweza nikasema ni baba kwenye miaka 48 50. Nilialikwa nyumbani kwake na familia yake pale, alikuwa na mke wake na watoto wake na familia yake. Lakini nilishangaa sana kumkuta kijana huyu ni tajiri sana katika umri mdogo sana, yaani kwenye miaka 48 hapo anakimbilia miaka 50. Na nikamuuliza siri ya utajiri alionao. Akaniambia, Lois, mimi mara nyingi huwa sio mchoyo wa material, huwa ninawapa na nyie fanya majaribio huko uliko. Akaniambia, Lois, kila mwisho wa mwezi fungu langu la 10 huwa ninagawanywa katika sehemu tatu. Sehemu ya kwanza ninapeleka vyakula ama zawadi zozote jela kwa wafungwa. Kule kuna watu ambao wana shida sana. Unafika pale unaongea na bwana jela anakupa utaratibu. Sehemu ya pili huwa anapeleka kwa yatima, katika vituo vya yatima, watoto wenye uhitaji. Na sehemu ya tatu huwa anapeleka hospitali. Akaniambia, Lois, ukifanya hivi vitu vitatu umaskini utausikia tu, mbingu zitafunguka, ardhi itafungua baraka zake, universe itafungua baraka zake kila mwisho wa mwezi. Ni kijana mdogo, anamiliki magorofa, anamiliki mahoteli makubwa na anamiliki masupermarket. Ananiambia mpaka inafikia hatua baadhi ya watu, baadhi ya benki wanamfuata kumbembeleza akope pesa kulingana na bank statement alionayo nzuri. Anamiliki masupermarket. Ananiambia hata hizi supermarket unazoziona ninazozimiliki situmii mtaji wangu, ni watu wanatoka Kenya, watu wanatoka wanatengeza product zao wananiletea kwa mali kauli, hata sibembelezi hata mtu. Yaani watu wanachukua mali zao kumpelekea yeye. Wakishampelekea pale katika supermarket zake ama katika hoteli zake, mwisho mpaka auze ile mizigo, mwisho wa mwezi ndio wanaenda kukusanya bidhaa alizouza. Yaani ni kwamba utajiri unamiminika kumfuata. Lakini aliniambia siri kubwa ni kutoa sadaka sehemu tatu hizo: katika jela, katika vituo vya watoto yatima na katika hospitali kila mwisho wa mwezi. Kwa kweli mpendwa mtazamaji, nilifurahia kwa sababu nilishangaa, mbona kijana mdogo kwenye miaka 40 na 50 mali zote hizi, magorofa, mahoteli, masupermarket, magari ya kifahari. Akawa amenipa hii siri, akaniambia siri kubwa ni kutoa, ni utajiri. Ukisoma katika Biblia, wale wa Kristo, kuna mstari mmoja katika Biblia unasema Yesu alisema ni heri kutoa kuliko kupokea. Yeye anatumia huo mstari sana kwa kutoa. Kwa mali zinakuja zenyewe, universe inakuja yenyewe. Nikamwambia na huyu mke uliye naye ndio mlianza naye maisha? Akasema tena wameanza wakiwa hawana kitu. Ni baba wa watoto watatu na mke wake. Nikamwambia ufikiri wewe labda kama matajiri wengine akishapata mali anamsahau mke wake. Akaniambia nikimsahau mwanamke Mungu atanilaani, kwa sababu ni mwanamke ambaye nimetoka naye katika shida kubwa mno, shida kubwa nyingi. Kwa hiyo hiyo ndio siri ambayo kijana huyu alinipatia, mpendwa mtazamaji. Nikasema sio mbaya nikishare na wewe katika video kwamba ukitaka universe ifungue, ukitaka Mungu afungue baraka zake, jifunze sana kutoa maeneo hayo matatu: kwa yatima, hospitali. Ukienda katika mahospitali makubwa kuna watu hawana ndugu, hawana hata hela ya kulipiwa dawa, na jela, kwenda kusaidia wafungwa huko, kupeleka zawadi ndogo ndogo, kupeleka sukari, kupeleka mchele, kupeleka mafuta ya kujipaka, mafuta ya kula, vitu kama hivyo. Mpendwa mtazamaji, ndicho alichoniambia. Basi naitwa Tabibu Lois. Hiyo ndio siri moja kubwa ambayo nimeipata kwa kijana mmoja tajiri ambaye alinialika nyumbani kwake, wakanifanyia maombi pale, tukaongea, tukacheka na familia yake. Baada ya hapo nikawa nimeondoka. Sasa pia nikukumbushe, simu zangu ziko wazi kuanzia saa 1 asubuhi mpaka saa 10 kuanzia saa 2 asubuhi mpaka saa 12 jioni. Ukikuta simu yangu iko busy sana, nitumie message WhatsApp ama message ya kawaida, lakini Na kuanzia sasa hivi nitaanza kufundisha kuanzia tarehe 1 mwezi wa 6 Juni, nitaanza kufundisha dawa za magonjwa sugu mbalimbali, magonjwa magumu, magonjwa yanayotesa wanadamu, na nitafundisha katika grupu ya WhatsApp. Utalipia kiasi kidogo cha pesa, halafu nitakufundisha. Ndani nitafundisha magonjwa mengi sana, lakini baadhi yake ni yafuatayo. Utajifunza kutibu vidonda vya tumbo vilivyoshindikana, ulcers, kwa muda wa wiki 2. Lakini pia kama una mtu unamjua anayeumwa vidonda vya tumbo, tafadhali nakusihi sana mpatie namba yangu anipigie, nitampatia dawa ya vidonda vya tumbo. Utajifunza kutibu fibroids, uvimbe wa kizazi ndani ya mfuko wa kizazi wenye ukubwa wa sentimita 7. Kama mgonjwa atakuwa ana uvimbe mkubwa kuliko huo, atatakiwa amalize dozi 2. Utajifunza kutibu ugumba, mirija iliyoziba isiyopisha mayai. Utajifunza kutibu UTI sugu, PID sugu, dozi ya wiki 2. Ugumba ni wiki 4, uvimbe wa kizazi ni wiki 4, kansa ya kizazi hatua ya kwanza ni wiki 4, lakini UTI ni wiki 2, PID sugu wiki 2 na magonjwa ya zinaa wiki 2. Nitafundisha katika grupu ya WhatsApp. Kwa hiyo jiunge mapema, tarehe 1 mwezi wa 6 rasmi tunaanza. Utajifunza kutibu uvimbe wa tezi dume hatua ya kwanza na ya pili, tezi ya prostate ile inapokuwa iko katika hatua za kansa ya kwanza, na utajifunza kutibu appendix pamoja na mshipa wa ngiri, hernia. Nitakufundisha jinsi ya kushusha pressure ndani ya siku 30, hata ingekuwa 200 na zaidi, inashuka, inakaa kawaida, inakuwa normal. Utajifunza jinsi ya kushusha sukari, na bahati nzuri zaidi unapoanza kutibiwa pressure, kama hujaanza kutumia dawa zingine, inapona kwa 100% kama hujaanza kutumia dawa zingine. Ukianzia kwetu moja kwa moja lakini kama ulishaanza dawa zingine tunaishusha na kaa kawaida. Sasa ili isipande, unatakiwa ufanye sana mazoezi ya kutembea angalau lisali moja lizima, kilomita 5 mara 3 kwa wiki. Utajifunza jinsi ya kutibu moyo mpana uliopanuka kwa sababu ya presha. Utajifunza jinsi ya kutibu nguvu za kiume. Kuna kuwa na shida kubwa sana ya nguvu za kiume sasa hivi. Utajifunza jinsi ya kutibu macho. Macho yanayowasha sana, allergy ya macho, dozi ya wiki 1. Vinyama vinavyoota kwenye macho hapa kwenye jicho kuelekea kwenye jicho jeusi, dozi ya mwezi mmoja. Macho kushindwa kuona mbali au karibu. Kama mtu havai miwani ni dozi ya mwezi mmoja. Kama anavaa miwani ni dozi ya miezi 2 mpaka 3. Utajifunza kutibu magonjwa ya meno na kinywa. Fungus za meno, magonjwa yote meno yanayotoboka, meno yanayouma, magonjwa yote kwa kinywa, fungus katika ulimi. Utajifunza magonjwa ya koo, tonsils. Utajifunza kutibu magonjwa ya kinywa. Utajifunza kutibu pumu au asthma, dozi ya wiki 3. Baada ya wiki moja mgonjwa wa pumu hawezi kubana tena pumu. Utajifunza kutibu mafua sugu, allergy ya mafua wanaita, kikohozi sugu na pneumonia, dozi ya wiki 3. Utajifunza kutibu mifupa, mgongo, magoti na maungio, dozi ya mwezi mmoja. Utajifunza kutibu figo na ini hatua ya kwanza. Utajifunza kutengeneza dawa za mvuto, mvuto mkubwa wa biashara, mvuto mkubwa wewe mwenyewe upendwe, kila mtu akikuona afurahi. Utajifunza kutengeneza limbwata wewe mwenyewe la kumtuliza mpenzi mkorofi. Lakini pia kama mtu amepigwa limbwata na anyanyasika sana, utajifunza kutengeneza dawa za kuharibu limbwata, dozi ya siku 7. Kama unaona kuna mtu ananyanyasika, kapigwa limbwata, anateseka, ni dozi ya siku 7 tu tunaiharibu ile limbwata. Na tunatuma popote duniani. Unaweza ukanipata kwa nambari ya simu ya 0622 074 085. Asante kwa kunitazama. Mungu akubariki sana. Usisahau kulike, kushare na kusubscribe. Naitwa Tabibu Lois. Naamini katika sheria ya nguvu za asili, lakini pia naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Amini imani kubwa iliyoko ndani yako, halafu tamka maneno kisha fanya vitendo. Universe itakujibu kwa wakati wake. Kwa heri.